Moja story ambayo ina trend sana kwenye mtandao wa Instagram ni kuhusiana na videographer and photographer wa Diamond Platnumz, Lukamba. Tunafahamu kabisa kwamba Lukamba ni official kabisa photographer wa Diamond Platnumz, lakini kumekuwa na story nyingi ambazo zimeweza kuibuka hivi karibuni kutokana na interview ambayo amefanya Lukamba ambaye ni official photographer wa Diamond Platnumz. Kupitia interview ambayo amefanya, Lukamba aliulizwa swali ambalo limezua gumzo sana, ambalo aliweza kuambiwa kwamba katika wapenzi wa Diamond Platnumz ambao ameweza kuwa nao wote, yupi ambaye alikuwa anakusumbua sana kwamba zile nipige picha, na tunafahamu kabisa yule ndo mtu ambaye alikuwa anahusika mambo ya picha yote ambayo yatamuhusu Diamond Platnumz. Akasema kwamba Zari the Boss Lady ndo mtu ambaye alikuwa anapenda picha sana. Kwa hiyo alimtaja Zari kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda picha sana, lakini kumekuwa na story nyingi kwamba watu wanasema kwamba sasa hivi WCB imempa dhamana Lukamba kwamba aanze kumponda Zari the Boss Lady. Baadhi ya watu wamesema hivyo, lakini watu wengi sana wameweza kumshauri Lukamba kwa sababu kitendo ambacho amekifanya ni wamesema kwamba sio kizuri, kwa sababu Zari the Boss Lady sasa hivi hayuko kwenye mapenzi ya Diamond Platnumz, lakini kitendo ambacho amekifanya kwamba kumponda sio vizuri, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Lukamba ameweza kuajiriwa na Diamond Platnumz na huwezi kujua, na ukiangalia Diamond Platnumz alisha kufanya kazi na mtu mkubwa ambaye aliweza kushughulika vitu vingi sana na kwa muda mrefu alikuwa anafanya naye kazi, ambaye alikuwa anajifahamika kama Kifesi. Ila Kifesi na Diamond Platnumz kulikuwa na kutokuelewana kidogo, kwa hiyo walikuwa wameachana hakuweza kuendelea kufanya kazi. Lakini sababu kubwa ambayo watu wengi walikuwa wanazungumzia ni kwamba aliweza kumdisi Zari the Boss Lady kipindi kile Diamond na Zari walikuwa ni wapenzi, lakini inasemekana kwamba Kifesi aliweza kumshauri Diamond aweze kuachana, asiweze kumwacha Zari the Boss Lady, lakini Diamond aliweza kumind kitendo hiko na akamfukuza kazi. Ila watu Kifesi aliwahi kuacha kazi, lakini ilikuwa ni mpango wa kuachishwa kazi, lakini aliweza kusanukia kitu hiko akaamua tu kuacha kazi, mambo yakaenda poa. Lakini kwa upande wa Lukamba pia watu wamemwambia kwamba Lukamba, fuata kazi yako ambayo imekuleta, lakini ukianza kuleta hizo mambo sasa hivi utakuwa kama Kifesi, kwamba kuingilia familia ya Diamond Platnumz, mwisho wa siku yatakutokea puani kwamba utakosa kazi, alafu utakuwa unaishi tena yale, utarudi kwenye maisha yale ambayo umetoka. Pia Lukamba ambaye ni mpiga picha wa Diamond Platnumz amesema kwamba Zari the Boss Lady ilikuwa kwamba kipindi kile akiweza kwenda Diamond akianza kwenda kule South Africa ambako muda wote Zari the Boss Lady yuko kule, akifika tu cha kwanza kabisa Zari lazima amuite Lukamba aweze kupiga picha, lakini akiachana kupiga picha tu lazima picha zake hataki zieditiwe ili aonekane kwamba beautiful kabisa ile. Na kitendo ambacho kilikuwa kinamboa Lukamba kwamba alikuwa anaamshwa asubuhi mapema, anapigiwa hodi pale kwamba Lukamba, njoo nipige picha asubuhi saa 2, na ukiangalia kwamba South Africa ni kuna baridi sana. Kwa hiyo kitendo ambacho Lukamba design kama alikuwa pendi kupitia interview ambayo amesema kwamba alikuwa ndio anapenda anafanya, lakini ndio hivyo tena anafanyaje wakati ameajiriwa. Lakini watu wengi wameweza kumshauri Lukamba kwamba aachane hizo mada, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba pale WCB bwana kuna kamchezo fulani ukionekana kwamba unaongea ongea sana unaweza ukakosa kazi. Kwa hiyo wameweza kumshauri kwamba Lukamba aachane hizo mada, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond na Zari kwamba sasa hivi hawapatani. Kwa hiyo kutakuwa na hizo kwamba ugomvi utakuwa uendelevu, kwa sababu tunaona kabisa kwamba watu ambao wanamzunguka Diamond Platnumz sasa hivi wanamsema vibaya Zari the Boss Lady. Hata tukiangalia kwenye birthday ya Diamond Platnumz, watu wengi sana ambao pia mashabiki wa Diamond Platnumz wameweza kumshushua sana Zari the Boss Lady kwa sababu akompost Diamond Platnumz na kumtakia heri ya kuzaliwa. Bwana, hizo ndo story ambazo zina trend sana kwenye mtandao wa kijamii. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.